Nakushukuru Mungu, Mungu we, hivi nilivyo ni ushuhuda tu. Nikiangalia hivi nilivyo ni wewe Mungu, wala sio juhudi zangu, ni wewe. Wewe Mungu, wewe.
Amen, amen, amen. Mshukuru Mungu kwa jinsi alivyotenda katika hali hiyo ya kusimama. Tumaini Mungu akubariki sana. Asante. Tunatarajia utaimba tena kabla hatujatoka. Tutakuwa na nafasi nyingine ya kuimba. Asante kwa Mungu. Na wakati huu tukiwa katika hali ya kusimama, nimlete Baba Askofu kwenye madhabahu hii. Karibu.
Haleluya, haleluya. Kama umefurahi nyosha mkono juu hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana pewe sifa sana. Siku yetu ya kwanza ya kongamano, siku ya Ijumaa saa 9 Yesu alikufa akasema imekwisha. Ni ibada maalum sana siku ya leo duniani kote. Haleluya, haleluya. Tarajia leo na kesho na Jumapili kupokea, na yote yanayokusumbua yatakuwa yamekwisha katika jina. Tunaye Apostle Mwazembe kutoka The Rise and Shine Dar es Salaam, miongoni mwa wasaidizi wa Mtume Mwamposa wakuu.
Amen. Amen. Amina.
Huyu ni mmoja wapo. Kanisa hili sio mgeni. Kwa mimi na mama hatumkaribishi, hata mimi sijaona naye mpaka saa hii, kwa sababu najua hapa ni kwake. Haleluya. Tumepata heshima kubwa sana kuwa naye sikukuu ya Pasaka, na yeye kwenye familia yake pia amepata mtoto usiku wa Ijumaa, anaitwa Precious. Piga makofi mengi kwa ajili ya mtoto wake. Atakuwa nasi kutuhudumia hizi siku tatu. Nimerudia kusema tarajia kupokea. Wiki iliyopita ilikuwa ya mafundisho, hii sasa ni ya upako. Sema upako. Ile tulikuwa tunaandika, sasa leo hata madaftari wewe ukasahau.
Amen.
Amen. Mwazembe mnamjua. Kwa hiyo ukija hapa tarajia kupona, sema amen. Ukija hapa tarajia upako wako kuongezeka. Habari za ndani ya Kristo. Mama hapa nimefurahi kukuona. Afande mstaafu, God bless you. Hapa ni mahali pa baraka. Karibu sana. Watu na maaskari wengi humu ndani, hata kama mlisema mmeacha, naona mnaendelea kulinda amani ya taifa letu. Tuinue mikono juu wakati tunaenda kuomba. Karibu nawe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, mimi nasafiri duniani pa kupumzika sipaoni, nilalapo niwe karibu nawe, karibu zaidi Mungu. Inua mikono juu, anza kumshukuru Mungu, sema asante Mungu, siku hii ya kwanza ya kongamano lako. Bwana Yesu, msalabani kwa kupigwa kwako mimi nimepona, kwa kupigwa kwako magonjwa yameondoka, kwa kupigwa kwako uchumi umeondoka. Omba, ongeza sauti, inua mikono juu, inua mikono yako juu.
Inua sauti, mshukuru Mungu. Paza sauti Pasaka hii, kwa kupigwa kwake umepona. Inua sauti, tembea na hilo neno kwamba kwa kupigwa kwake maisha yangu yamepona. Kwa nini? Kwa kupigwa kwake tumepona, familia zetu zimepona, maisha yetu yamepona, watoto wetu wamepona. Mgeukie jirani yako, mwambie hatuna msiba. Mwambie kunjua sura yako, hakuna msiba hapa. Haleluya! Kwani ni wewe ulimtoa Yesu? Kwani ni wewe? Haleluya! Zamani kule uliko mchungaji, Nilihubiri ujumbe nikasema hivi, kama Wayahudi wangefanikiwa kumuua Yesu, asingekuwa na sifa ya kuitwa sadaka. Maana yake nini? Kama wangefanikiwa wakati ule wanaenda ili wammalizie mwizi wa kwanza na wa pili, halafu wafike kwa Yesu naye wammalizie, angekosa sifa ya kuitwa sadaka kwa sababu amelazimishwa. Lakini anasemaje katika kitabu cha Yohana? Anasema ndiposa Baba anipenda mimi Yesu, kwa sababu mimi mwenyewe Yesu ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu na ninao uwezo wa kuutoa tena. Kama aliutoa mwenyewe, hii wiki sio ya machozi. Kama aliutoa uhai wake mwenyewe, hii wiki sio ya kilio, sio ya kuteseka, sio ya kuhangaika. Ni wiki ya uzima, ni wiki ya kupata mema kutoka msalabani, ni wiki ya kupata mambo mazuri kutoka msalabani. Haleluya, haleluya, haleluya. Thank you Jesus, thank you Jesus. Naomba tu utulivu sasa, naomba tu utulivu, kwa sababu kuna kitu kinaenda kutokea. Magonjwa unayaacha hapa, laana unaziacha hapa, dhambi unaziacha hapa. Ulichoshindwa wiki tatu zilizopita, wiki nne zilizopita, leo Pasaka hii ni ya kuinuka kwako. Pasaka hii ni ya ushindi wako. Pasaka hii ni ya baraka zako. Pasaka hii ni ya maadui zako kuangamia. Namsikia aliye tayari anasema amen. Ninasikia mtu mmoja anayeamini anasema amen. Ninamsikia mtu kule juu anasema amen. Pasaka hii ni kwa ajili ya kuinuka kwako na maadui kuanguka.
Amen. Amen.
Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Mgeukie jirani sura, mwangalie, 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 mwambie huna haja ya kuweka stone face, sura ya jiwe. Hii ni wiki ya furaha, hii wiki ya msalaba, asili ya mema, asili ya mambo mazuri. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Haleluya! Ni asili ya mema, ni asili ya mambo mazuri.
Amen. Amen.
Nataka niwaambie kitu, nataka niwaambie kitu, nataka niwaambie kitu. Maandiko ya msalaba. Kwa nini wanafufuka? Ni nguvu ya msalaba. Ndio maana wakati mwingine kuna baadhi ya Pasaka huwa sihubiri andiko linalohusiana na Pasaka, kwa sababu kila andiko la Agano Jipya msingi wake ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Kinachofanya haya maandiko yawe hai, vitu vitokee, ni kwa sababu ya Yesu ambaye kaburi halikuweza kumshikilia. Ni kwa sababu ya Yesu ambaye Wayahudi hawakuweza kumuua. Asante uliyepiga makofi, umeelewa tunasema nini? Asante uliyesema amen, umeelewa tunasema nini? Sema ninakataa kuwa mtu wa Iringa Iringa, mimi ni raia wa mbinguni. Kama walivyo na furaha mbinguni, nitakuwa na furaha. Kama mbinguni hawaumwi, sintaumwa. Kama mbinguni hawafi, na mimi sintakufa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yawezekana hata ulivyoamka ulijiangalia kwenye kioo, alafu kioo kinakwambia sura yako inakaa kufa kufa. Hicho ni kioo. Neno la Mungu linasema hivi, hutakufa bali utaishi, hutakufa bali utaishi. Biashara yako haitakufa, itaishi. Familia yako haitakufa, itaishi. Ni wiki ya uzima, ni wiki ya furaha, ni wiki ya kicheko.
Nianzie wapi? Nataka niwaambie kitu kimoja. Nafahamu wiki iliyopita tulikuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Marekani. Askofu, nataka nikuhadithie jambo moja. Ule uamsho unaoona Dar es Salaam, jinsi ulivyoanza, ulianza hivi. Sema ulianza hivi. Tukiwa Moshi, Mungu alimpa maono Mtume Mwamposa kwamba badala ya semina za kawaida za siku 3 za siku 4, tangaza semina ya siku 30. Alipotangaza semina ya siku 30, session ya kanisa wazee walimuita kikao. Sasa hizi siku 30 wahubiri watakula nini? Watalala wapi? Wakaanza kuwaza mwili. Yule mwanamume wa imani akasema, iwe kuna chakula hawa kuna chakula, itakuwa siku 30 hapa. Wakati huo kwa wale ambao wamefika Moshi, tulikuwa tujahamia ukumbi wa sinema, tulikuwa tunaukodisha. Kwa hiyo wazee wakasema tutazuia akaunti ya kanisa, haitahusika kulipia semina ya siku 30. Ingekuwa siku 3, 4, 5 tungejicommit angalau siku 7, lakini siku 30 hatujawahi kuona. Natamani hata baada ya semina hii, wiki ijayo kuwa na semina, na ile wiki nyingine semina, na ile wiki nyingine semina, na ile wiki nyingine semina, mpaka mapepo yote na vijukuu vyake na vitoto vyake vifyate mkia, vielewe Iringa moto umewaka, Iringa madhabahu imesimama. Ile posta mpaka leo ninayo, tangazo la siku 30. Kwa sababu na mimi nilikuwa ni mhubiri mmojawapo, nimeitwa kutoka Kenya. Wazee wanasema wengine wanatoka Kenya. Nasikia wakanitaja wakasema, kwanza Mwazembe alivyo na malingo anachagua chakula. Mtume akasema hata kama anachagua chakula, anachagua pa kulala. Semina ya siku 30 iko pale pale. Wakati tunaendelea, ilipofika siku ya 27, Mungu akamwambia ongeza siku zingine 30. Kwa hiyo wakati wale wazee wanajiandaa kwamba tumepumua, hii Jumapili ya mwisho baada ya siku 3 semina kuisha, mtume akasema tunaongeza siku 30 nyingine na wahubiri watakuja wengine. Hawa kama wataondoka, Mwazembe nitabaki naye, tutaongeza na wahubiri wengine, itakuwa semina ya siku 60 mpaka Kilimanjaro ielewe. Sura ya Kilimanjaro inafanana na Iringa. Watu wako busy na mambo yao. Katikati ya watu ambao wako busy, tukasema siku 30 Yesu atahubiriwa, siku 60 Yesu atahubiriwa. Uwezo ukaona matokeo kama unafanya jambo lile ulilokuwa unafanya kila wakati.
Amina.
Ili uone matokeo yasiyokuwa ya kawaida, panda mbegu isiyokuwa ya kawaida. Ulikuwa unavuna gunia 30 kwenye heka moja, unataka gunia 60, panda heka 2. Kwa mimi nakutia moyo baba askofu, na hakuna mhubiri ambaye akija hana kitu anachoacha kwako.
Amen. Amina.
Musa na Haruni, sema Musa na Haruni. Musa alikuwa ni mpole, alafu alikuwa na kigugumizi, lakini ndo alibeba upako. Lakini Haruni alikuwa very sharp, akiongea utapenda, anavutia. Alafu alikuwa ni kaka ya Musa. Angalia upako ulivyo. Alafu Mungu akamwambia Musa, huyu huyu ambaye kwa maana ya kuzaliwa anajiona ni kaka yako, nataka umtume yeye. Yeye atakuwa mtumishi wako na mimi nitakufanya wewe kuwa Mungu kwake. Si umesema hujui kuongea sawa sawa? Nataka katika nchi ya Egypt vifanyike vitu visivyokuwa vya kawaida. Tunapoongea juu ya Passover, hatuongei jambo la kawaida kawaida. Hapa ndipo penye msingi wa imani ya Ukristo. Hapa ndipo penye msingi wa vitu vya Kikristo. Na uwezo ukavitaja bila kumtaja Musa na Haruni. Mungu itakuwaje atanielewa? Mbona ni kakaangu ni blaza na nini, unaelewa? Bwana sasa.
Wengine ndio mnamkosa Mungu kwa sababu ya kung'ang'ania maumri yenu. Umri ni namba tu. Wakati mwingine mavyeo. Tukisema tuombe, hutoi sauti, unaona kama vile uko ofisini kwako kuna mtu anakuwa mbele za Mungu tunavua heshima zetu, tunavua vyeo vyetu, tunavua vitu vyetu. Lakini bila shaka, sema bila shaka, Aroni atakuwa alikuwa anaelewa hili ni Musa, sio jitu la kawaida kawaida. Lina kigugumizi, ila likiongea vitu huwa vinatokea. Haleluya. Kuna neema nyinyi ya moyoni. Wakati nimekaa hapa, askofu unataka kunikaribisha, ulipotangaza habari ya uponyaji, mimi niliona tayari upako wa uponyaji una flow. Sasa kama kuna mtu ambaye anakuwa in the spirit toka tarehe 7 mwezi wa pili mpaka leo, nikaona zimeenda kama siku 80, bado siku 10 kufika miezi mitatu. Nikasema Mungu, kumbe ndio hivi. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna wakati, sema kuna wakati. Sema kuna wakati. Nataka watu wa Ushindi Center mzielewe hizi kanuni za kiroho. Askofu akisafiri, Mungu hajasafiri. Mchungaji Neema kama hayupo, Mungu anakuwa yupo. Na wakisema Ijumaa hii ibada ya miujiza, atasimama fulani, atahudumia watu. Huyo fulani sio huyo, ni Mungu anakuwepo Ijumaa kwa ajili ya kuponya familia zenu, nyumba zenu, biashara zenu, kazi zenu. Si kama mnanielewa? Nataka tuwe watu tofauti hapa Iringa.
Yes.
Tuwache watu wa Iringa na mambo yao. Sisi ni raia wa mbinguni. Tukipita anayepita ni raia wa mbinguni. Aguswi na wachawi, aguswi na majini, aguswi na mapepo.
Amina.
Sema tena amina, uliyesema amina. Na hiyo hiyo yako kwa jina la Yesu. Tulivyomaliza siku 30, siku 60, Mungu akasema tena tunaongeza siku 30. Kila siku ni ibada jioni. Iwe siku ya kazi, iwe weekend, iwe sikukuu, iwe nini, ilikuwa ni wakati wa Mungu kulifungua taifa la Tanzania. Katikati ya zile siku 90 akaponywa mama mmoja. Huyu baba alitokea Dar es Salaam, akapeleka habari njema Dar es Salaam kwamba katika semina zile za mtumishi wa Mungu anaitwa Bulldozer, nimepokea uponyaji. Alivyowaambia watu wa Dar es Salaam, wakasema hatuna uwezo wa kwenda Moshi, lakini tunaomba huyu mtu aje. Ndivyo Arise and Shine ilivyoenda Moshi. Akasafiri kwenda Dar, akasafiri mtume kwenda kwenye hiyo familia sebuleni. Habari ikaenea kwamba yule ambaye Mungu alimtumia kumponya mama fulani Moshi yuko kwenye sebule fulani. Nataka niwaambie, mkiamua kufanya jambo ambalo sio la kawaida ili litokee ambalo sio la kawaida, ukumbi huu hautoshi, Iringa hii haitoshi, Iringa hii haitoshi. Akawa anaenda mara moja kwa wiki, mara moja kwa wiki, anatupigia simu tukutane Dar es Salaam. Mara sebule ikawa ndogo, tukahamia nje, mara nje pakawa padogo, mara tukahamia baa iliyokuwa jirani. Kwa sababu ya mbegu isiyosikia watu wanasema nini ninapoamua kufanya jambo lisilokuwa la kawaida ili nivune vitu visivyokuwa vya kawaida. Bwana asifiwe sana. Hata kwenye maisha ya kawaida, usipojiwekea malengo utabaki hivyo hivyo.
Amina.
Haleluya. Yaani mimi hata nikumwagia haya mafuta yote Mungu alionipa, kama hujaamua kutoka kwenye umaskini utabaki humo humo. Ni lazima kwenye mdomo wako ubadili ukiri, useme kwangu umaskini mwisho, kuomba chumvi mwisho, kuokoa moto.
Kwa majirani mwisho. Kuvaa mitumba nitavaa kwa kuwa nimeipenda, sio kwa sababu nimeshindwa kuingia dukani. Kuna baadhi ya mitumba mimi huwa nanunua, lakini nanunua kwa kupenda, sio kwa sababu nimeshindwa kuingia dukani. No, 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 no. Na niliwaambia watu wa nyumbani kwangu, mimi nawaambia haya mambo nayowaambia huwa ndio msingi wa kuinuka. Niliwaambia watu wa nyumbani mwangu ni marufuku kuokoa moto kwa majirani, ila ni ruhusa majirani kuja kuokoa moto kwenu. Na ni marufuku akiokoa moto uliowaka ukachukua kamkaa Nadhani mnaelewa ninachosema. Nadhani mnaelewa ninachosema. Mna tabia mtu akija kuokoa moto, si ndio? Ukishampa vipisi viwili vilivyokolea, unachukua vyeusi viwili unaweka kwako, unaleta giza. Tumepewa kutoa, sio kupokea. Blessed is the hand that gives. Umebarikiwa mkono unaotoa kuliko ule unaopokea. Kataa laana ya kupokea pokea. Haleluya. Tuliwafundisha watu Dar es Salaam, wale wanaotuzunguka inner circle, kwamba mkitaka Mungu awainue ni marufuku kupapatilikia mafanikio ya washirika wanaoiamini madhabahu. Usiombe lift ya mshirika. Usiombe kodi ya nyumba kwa mshirika. Ukiomba vya mshirika hutapata vya mbinguni. Unasikia Musa? Bwana sasa. Watu wa Mungu wakija kuabudu, wakishamwabudu Mungu wao, uhusiano wako wewe na wewe ni madhabahu. Wakishatoka nje, waache uhuru na maisha yao. Kuna mwingine muda anapokuwa kwenye gari yake ndio anataka kuongea na simu mambo ya biashara, mambo ambayo ni siri yanamhusu yeye na wale wengine. Ukikaa nyuma kule kwenye gari yake amekupa lift, unakuwa mzigo. Mwambie jirani yako, kataa kuwa mzigo. Mungu akupe ya kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Jitu la imani, hata kama mshirika akisimama anataka akubebe, unajifanya kama unaenda karibu huku unaimba msalaba ndio asili. Hubabaiki, mtoto wa mfalme, ni raia wa mbinguni. Magari, farasi vyote ni mali ya baba yako. Fedha na dhahabu ni mali ya baba yako. Hubabaiki. Haleluya. Mimi usinichukulie vibaya. Kuna baadhi hata ya nyimbo za secular huwa namna wanavyozipangilia askofu, mimi huwa nasikiliza na sasa huyu angeokoka huyu. Kwamba kuna mtu anaimba anasema sicheki na yoyote. Yaani ni mtu ameamua kufanya lile analolijua. Ameshajua madhabahu hii ni msaada, nitaishikilia madhabahu hii. Sijui kama kuna mtu anaelewa anachotaka kusema. Kuna vitu usipovikataa havitaondoka kwenye maisha yako. Kuna vitu ukiviendekeza, ukivichekea, havitaondoka kwenye maisha yako. Ni lazima useme mwili huu sio wa magonjwa, mwili huu sio wa umaskini, mwili huu sio wa kulala njaa. Kwa sababu kila kitu unachokihitaji Mungu alishakupa. Ngoja nianze kuonyesha kidogo kidogo. Kutoka sura ya 12 na mstari wa 13 anasema hivi: na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba. Kutoka 12:13. Na ile damu, sema ile damu itakuwa ishara kwetu katika nyumba zetu. Bwana asifiwe sana. Na Baba anasema hivi, nami nitakapoiona ile damu, nitakapoiona ile damu, nitasema ni marufuku mapepo kuchezea familia hii, ni marufuku wachawi kuchezea familia hii, ni marufuku Akasema, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Ndio maana nimekwambia Pasaka hii ni kwa ajili ya Misri kupigwa. Misri ni nani? Ni magonjwa yako. Misri ni nani? Ni umaskini. Misri ni nani? Ni dhambi. Baba anasema akiona ile damu, dhambi haitakuchezea. Akiona ile damu, magonjwa yatakuchezea. Unaamini hivyo? Sema kwa kupigwa kwake, kwa damu yake, mimi nimepona. Sema mimi nimepona. Sema mimi nimepona. Sema mimi nimepona. 31 mstari. Baba anasema hivi. Baba anasema hivi, anasema hivi. Anasema hivi. Akawaita. Anasema Farao, mstari wa 30. Farao akawaita. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimo kufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni kati ya watu wangu, nanyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Leo hata kama hatujaomba, magonjwa yanaelewa wajibu wake ni kuondoka kwako. Umaskini unaelewa wajibu wake ni kuondoka kwako. Mama malana yanaelewa wajibu wake ni kuondoka kwako. Haleluya. Inapofika Pasaka kunakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ukishaelewa tu maana ya Pasaka, magonjwa yenyewe yanaanza kutafuta namna ya kukuacha. Umaskini unatafuta namna ya kukuacha. Malana yanatafuta namna ya kukuacha. Farao akasema, ondokeni, nenda mkamtumikie Mungu. Ninyi ni watu mliobarikiwa, ninyi ni watu mlioinuliwa.
Amen.
Sema tena amen. Sema tena amen. Sema kwa jina la Yesu, laana haina nafasi kwenye maisha yangu. Dhambi haina nafasi kwenye maisha yangu. Sema amen. Sema amen. Ni wiki ya furaha, ni wiki ya kicheko, ni wiki ya kukombolewa, ni wiki ya kuponywa. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea kuponywa. Isaya anasema hivi, palikuwa na kikao mbinguni kwamba tumetuma kondoo hawajasaidia binadamu, tumetuma damu ya mafahali haijasaidia binadamu, tufanye nini ili tuupate ulimwengu? Mungu akaona, ya Kiingereza huwa inasema vizuri sana, only begotten son, mwana pekee wa Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu alipoona kondoo wa Pasaka hawasaidii, mafahali hayasaidii, Musa amechinja wa kutosha, bado nimepeleka amri 10, bado nimewavusha bahari ya Shamu, bado akasema sasa, sema sasa, namtoa mtu kutoka mbinguni. Haleluya. Mungu akaona hivi vya duniani havijaweza kusaidia, ili ni uharvest ulimwengu wote, wacha nifanye jambo ambalo sio la kidunia. Nataka niupate ulimwengu wote. Ili niupate ulimwengu wote, ni lazima nitoe kitu ambacho si cha ulimwengu, kitu ambacho si cha kawaida. Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliipenda Iringa, Mungu aliipenda biashara yako, hata akamtoa mwana wake pekee. Akasema huyu kwa huyu ni ondoleo la dhambi la uhakika. Kwa huyu hakuna magonjwa yatafurukuta. Kwa huyu. Ndio maana hapo hapo mstari pili, wakati unasikia maumivu, acha kukiri Usiseme tuna tatizo kubwa la kifedha, sema kuna changamoto tunaitatua. Usiseme tuna tatizo la kifedha, kuna changamoto ya kifedha tunaitatua. Umeelewa askofu? Tuna changamoto ya kifedha ndio, lakini tuko kwenye kuitatua.
Amina.
Kwa sababu uwezo wa kuitatua tunao. Walikuwa hawajalipa kodi, Yesu akawa kwenye tumbo, magonjwa kwenye miguu, achia maisha yao, achia maisha yao. Inua sauti yako, tayari tayari, nguvu ya Mungu inatembea. Rabashakarababababakarabasandaa, achia maisha yao. Inua mikono yako, usihangaike na mtu mwingine. Walio tayari, nguvu ya Mungu inawagusa. Baba, katika jina la Yesu, gusa watu wako. Ninahesabu 1 mpaka 3. Nguvu iliyomfufua Yesu inakuja juu yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia upako. 1, nguvu iko juu yako, ndio hiyo. 2, tayari. Inua mikono yako vizuri. Thank you Jesus, thank you Jesus. 3, in Jesus name. Yes, achia maisha yake. In Jesus name. Leave her. Get out of her. Get out of her. Get out of her. In Jesus name. Father, I release healing. In Jesus name. Mama, ninakufungua. Hakuna jini inabakia. Hakuna pepo. Toka, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. In Jesus name. Wasaidieni vizuri. Raba shakara baba baba. Baba, Baba amekuhurumia. Pokea afya. In Jesus name. Riba shakara baba. Leteni, leteni hapa. Speaker inapiga kelele. Inua mikono, hutateseka tena. In Jesus name. Ni mara moja. One touch. Njoo. Touch of God. In Jesus name. Na kufungua, hutateseka tena. Njoo, njoo. Inua mikono yako miwili. Inua mikono. Kuanzia wayo hadi utosi ninakufungua. Mlete, mlete. Walete karibu, walete karibu, walete karibu. Shike. Inua mikono. In Jesus name. Father, I release the anointing. Touch of the Holy Ghost. Unasikia maumivu, hutayasikia tena. Binti, ninakufungua. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Inua mikono, inua mikono. Fungua mdomo wako. In Jesus name. Father, nakufungua kwa jina la Yesu. Pokea afya in Jesus name. Njoo mama. Inua mikono yako miwili. Hutateseka tena. Naisikia nguvu iko juu yako in Jesus name. Kwa kupigwa kwake umepona mama. Pokea afya in Jesus name. Na kufungua uwe huru in Jesus name. Wengine wote inua mikono. Kwa sababu ya muda wetu, wale wote ambao nimewaombea ama tumewaombea, angalia afya yako. Ukiona tofauti, utawafuata mmojawapo wa wahudumu, alafu utawaambia nini Yesu amekutendea. Baba, ninamfungua mwanamke huyu. Kesho tutakuwa na shuhuda hapa kabla ya kusimama na kufundisha. Pokea afya in Jesus name. Thank you Lord.